Mnaona vidume hao. Tunaelekea katika viwanja ama katika mji wa Virungani. Hapa tuko juu ya pikipiki. Alhamdulillah, unajua kama una kipando lazima utafute njia za kipando. Kwa hiyo alhamdulillah tuko juu ya vipando. Tunaelekea huko. Dereva wetu ndio huyo, mashallah. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Tumemkodi huyu bwana angalau na yeye pia apate ajira kwa Allah. Maana kila mtu anatafuta pepo bwana. Alhamdulillah. Kwa hiyo inshallah tunaelekea katika harakati hizo. Alhamdulillah rabbil alamin. Zangu tunapowaeleza kwamba habari zote mtazipata katika mtandao kwa yale ambayo yatajiri baada ya kufika huko. Manake huko kuna mitihani kwa kila sampuli, mitihani ya watoto kuwa katika hali ngumu za maisha, kwenda kusoma na hali wakiwa na hali mbaya kabisa, na vile vile misukosuko ambayo wako nayo, na vile vile inshallah watu ambao wanafundisha nyinyi kwa njia gani, tunaelezeni inshallah kwa ajili ya Allah. Unaona hapa tumebeba misuli pia tunakwenda kufanya harakati za wanaita nini kwanza ile hikma. Alhamdulillah, hapa tumebeba mizigo yetu kwa ajili ya hikma ya kufanya angalau tufanye ikramu kidogo, angalau tufanye ikramu kidogo baada ya kufika sehemu hiyo. Mtaona katika klipu zetu inshallah kama kuna watoto ambao tunawapata hususan kukaa nao mayatima, watoto wao wazazi wao wamekufa. Mtihani ala kulli hali, mtihani kwa kila sampuli. Kwa hiyo inshallah tunaomba dua zenu Waislamu, tunaomba dua zenu. Kazi ni ngumu, kazi na mitihani, kazi ambayo kusema ya kwamba kuna wadhamini ya kwamba wanatusaidia katika kazi hii, isipokuwa Waislamu mmoja, wawili, watatu wanapotuona ndio angalau wanakuja kwa hiyo inshallah. Na wewe ndugu yangu Muislamu unatazama klipu hizi, tunawaomba sana, na tuko na mengi sana ya kueleza, kwa sababu kuna sehemu ambayo tumepata pia kiwanja, angalau kuna Muislamu kajitokeza akawa anadai ya kwamba anataka janna ya Allah, angalau anasema mpate njia ya kuwapata wadhamini kuja kutekeleza jambo hili la kuelekea madrasa, kuelekea msikiti. Basi vile vile amejitolea, akasema inshallah tufanye juhudi na bidii kubwa inshallah ili tuweze kulipata hili jambo ama kulikamilisha hili jambo kabla hatujafa. Leo tuko duniani, kesho tunaelekea akhera, tunakwenda kuelekea wewe ukiwa na mtoto wako, tutawaelezea inshallah madrasa mpaka usaidie ukaone madrasa mpaka uwanja. Inshallah zaidi ya hapo Waislamu tutawaelezeni. Huku ni msituni, usione kuna lami lami hapa. Hapa lami imewekwa tu, lakini msituni kabisa huku. Tunakimbia katika
Hali kama hii, ujue kabisa ni namna wanavyoishi ndugu zetu Waislamu. Huyu kijana anaitwa nani kijana?
Swali.
Anaitwa Swaleh. Huyu ni Sheikh Swaleh, na huyu Sheikh unaitwa nani?
Hamisi.
Sheikh Hamis. Hawa ni vijana wa Kiislamu ambao madrasa yao iko hapo chini, lakini kwa sababu ya dharura za kuwasaidia wazazi wao ndio ambao kwamba imewafanya leo kidogo hawako madrasa, wanawasaidia wazazi wao.
Waislamu.
Alhamdulillah, wanajua haki za wazazi pia wao, ndio maana wanawatekelezea haja zao baada ya kwamba wametoka madrasa. Lakini hali halisi ni kwamba vipando vya kuchukulia haya maji ni mtihani, ndugu zangu. Naona hizi ni baiskeli ambazo wamezitengeneza wenyewe vijana kwa ajili ya kuwasaidia wazazi wao kwa ile hali ngumu ya maisha walioko nayo kama hii. Lakini alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ataweza kuwainua katika hali ya dini, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala awapatie mwongozo vijana hawa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, na wazazi wao kuwa ni wenye kuwashikilia katika mikono miwili. Lidha inshallah, ndugu zangu, tunawaombeni dua zenu kwa sababu hii ndio hali halisi iliyoko katika sehemu hizi za vijiji. Vijijini huku Waislamu wanaumia sana sana sana, wanapata tabu sana. Kusema ukweli, wallahi tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nyinyi ambao kwamba mko sehemu za mjini, lazima mtembee katika sehemu hizi kuwasaidia ndugu zetu Waislamu, hususan watoto kama hawa ambao wanalengwa sana na wasiokuwa Waislamu. Wasiokuwa Waislamu wanalenga watoto hawa kwa Inshallah kijana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kijana amewainua, wanaanza kufahamu masala yao ya maisha na dini yao pamoja na kuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutekeleza wajibu wao kama vijana wa Kiislamu. Lidha inshallah ndugu zangu, hii hali kama hii tunapenda sana kuwaeleza Waislamu kwa hizi shida ambazo kwamba zinapatikana katika sehemu hii. Bado tuko na njia ama tuko na mambo mengi ya kuwaelezeni inshallah huko tunakokwenda kwa ajili ya kufanya nusra ya dini inshallah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kijana unaitwaje? Unaitwa Swaleh. Swaleh nani?
Ram.
Swaleh Ramadhan.
Ram.
Swalehe Ramadhani.
Unasoma madrasa gani?
Swali ya Ramadhan.
Tultau.
Madrasa Tutoba. Panaitwaje hapo mahali?
Zamani.
Mgamani. Mgamani ni Kinango hiyo. Kinango County, Kwale County.
Kwale County.
Ah, sawa sawa. Na wewe unaitwaje?
Hamisi Rama.
Hamisi Rama.
Islam.
Pia unasoma hiyo madrasa hiyo Toba, sio? Okay. Mnasoma skuli nyinyi? Uko klasi ngapi wewe?
5.
Na wewe uko klasi ngapi?
8.
Oh, vizuri sana. Mwenyezi Mungu atawajaza kila la kheri.
Amin inshallah.
Asanteni sana.
Jazakumullahu khair.
Inshallah.
Naam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumefika hapa katika maeneo haya inshallah. Tumeamua kufanya khidma siku ya leo. Na mambo kidogo hapa ya kufanya khidma inshallah. Mzigo huu tumeinua, alafu inshallah fanye mambo kidogo mahali hapa kwa ajili watoto wetu wasijakawa wamekuja kupata elimu ya Allah na huku kidogo wana hali zao si nzuri. Kwa hiyo inshallah tumeamua kufanya hali kama hii ili kuwasaidia ndugu zetu inshallah na wanafunzi wetu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lidha inshallah zaidi ya hapa tutawajuza na tutawauliza ama tutakaa na wale watoto tutajua hali zao, tuone vile tutakavyowasaidia kwa hali moja ama mbili inshallah kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala inshallah. Kwa hiyo naam. Sheikh Omar, hebu njoo ulete ule mzigo mwingine. Naam, alhamdulillah. Inshallah bado tunaendelea katika kazi ya khidma ya kwa ajili ya sote inshallah, watoto na sisi inshallah. Kwa hiyo tuko katika hali na ratiba ya shughuli hiyo siku ya leo inshallah. Kwa hiyo mashehe kazaneni, kazaneni bana mashehe, manake masaa ndio hayo hayo ya kujiandaa pamoja na kuingia kiwanjani inshallah. Fanyeni bidii inshallah vijana. Mwenyezi Mungu atusalishie sote inshallah. Naam inshallah. Kwa hiyo inshallah tunaendelea na hidma. Unaona bana. Habari ndio hiyo. Alhamdulillah. Koroga koroga. Alhamdulillah, mashallah. Mashallah, mashekhe hawa sio kwamba ni shehe basi hajui kupika. Lazima ujue kupika sheikh. Khidma ni muhimu sana. Inshallah.
Hebu nipe zile tumaruki pale ndani.
Mashallah.
Kwa nyembamba sheikh hapo isisumbue hiyo.
Hizi zenye zishike moto vizuri haraka haraka sheikh.
Najua watoto nao wanasikia njaa kweli kutoka waje kule saa hii mpaka saa hii shekhe.
Wengine hata wamelala kule msikitini.
Acha kate hizi mara moja hizi.
Hizi kubwa kubwa. Hizi watu wake faster. Weka maji. Ingiza maji hapo.
Kama jua eh?
Ida yake na weka maji kabisa. Sheikh Hassan, mashallah. Barakallahu fik. Shika mwiko.
Tena ongeze huku kwangu.
Mashallah.
Sasa acha tukoroge koroge chakula. Toa haraka, fanya haraka kisha.
Jamaa fanyeni haraka haraka tutasikia njaa kule.
Alhamdulillah. Sasa ugali pilau inshallah. Vidume wa Allah, sio kwamba unajua kushika maiki peke yake. Fanya mambo inshallah, alafu baada ya mlo unaingia kiwanjani. Mashallah, jazakumullahu khair inshallah.
Ha?
Vikombe viko vya kutosha.
Alafu umewahesabu hao watoto wenyewe, isije kama mmoja akikosa na nini,
Ndio tunaendelea na kupeleka na kuangalia mambo ya hoja.
Hawa leo hawatakuja wengi kwa sababu ya haya maafa ya huko juu.
kwa sababu hayo mazishi.
Haya, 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 twende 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 twende. Pelekeni chai sipoe hapo, pelekeni chai sipoe.
Wale watoto waongezeeni wale.
Nani hajapata chai?
Watu wangapi hajapata chai? Eh?
Bakia mmoja. Kama mmoja ampelekee kile pale, hicho peleka kwa huyo mtoto.
Bado moja. Yule pale. Ha?
Yarudisha.
Yarudisha patiliwe chai mara moja.
Kuna maji hakuna?
Bismillah.
Eh. Saa 4.
Sheni mkono stadi hapo.
Oh, kwenda huko trip.
Ustazi.
Wala jamaa.
Chai. Hakuna kikombe kingine. Wewe kuweke kunywa hii moja. Ongeza chai.
Chai hapo.
Chai kama uko jihadi, chai unaamua kila kitu. Unatumia kikombe kimoja watu sita. Haya. Chukua hii zaidi hapa. Chakula hii hapa.
Iendi
Hawana vikombe wale.
hawakuzoea.
Wale ma brothers
Ni hamna vikombe.
Kunywa chai.
Hawakimaliza hao mtapawa. Kwani kule vimeisha? Hivi vikombe si ni vingi, vilienda wapi vingine? Hmm? Kumbuka Ramadhani vikombe vilikuwa vingi sana.
Bado hapa.
Mm.
Hata kama amepata chochote nyumbani si itakuwa ishaisha.
Ha?
Waambie waje huku. Wengine watoka, wengine ndo wanaingia saa hii.
Na nyumbani ametoka dhuhuri.
Pengine ametoka kama saa 8 au saa nane unusu.
saba.
Ni saa moja anatembea.
Mambo haya ndio yafaa yaangaziwe sana kwa tauni, watu waelewe.
Ustazi, unajua pindi huyo mtoto hata akipata chochote nyumbani akifika huko kutembea kote si chakula imeisha.
Mm.
Imeishia njiani.
Akifika hapa na hema.
Toka mbali.
Mjapata vikombe yenyewe mkachukua chai.
Vikombe bado huko.
Kwani wale watu sawa.
Toka mbali hao.
Karibu na hapa msikitini. Wote Wakristo hawa. Hii boma hii kulikuwa na watoto wawili wasichana walikuwa wakija madrasa.
Wazazi wao Waislamu
Wazazi wao si Waislamu. Walikuwa wamesema wapatia majina, siku hizi hawaji waenda kanisani. Watoto wadogo
wamewale.
Kuna mwenzako
hawa ogani mikono salamu sawa, wanatoka mbali hawa.
Waalaikum salam.
Salamu. Ogani mikono. Chakula hii.
Chakula kiko.
Hata wale wengine hawako.
Wacha wale hii kwanza. Mimi nashukuru.
Wachukue hii ambayo haijatoka. Chukueni hii kwanza.
Chukueni hiyo.
Chukueni hii.
Mwende mkakae pale mle.
Kakae mle, alafu taletewa kikombe cha chai.
Kwa hivyo upungufu, kuna upungufu wa masahani na vikombe hapa. Tofauti. Sisi ambao
Haya, yule ambaye amemaliza aenda na mikono, turudi ndani tuendelee kusoma.
Na kama hamjashiba chakula iko. Lete sinia mtiliwe chakula.
Vipi? Umeshiba? Uongezwe.
Ndio chukue chakula kama kushiba.
Hawa inshallah wakijua dini watashika hii sehemu yao wenyewe.
Kwa hiyo inamaanisha shule zikifungwa hapo ustazi na watoto wengi hapa.
Sana sana. Hapa madrasa ina nguvu kuliko Mgamani.
hapa
Hapo watoto wana nguvu kwa sababu Mgamani kupata barabara kama hivi tunasoma ngumu sana.
nadra
Tumeona pale mtoto mdogo mdogo tu wa kiume, lakini hawa ni watu na akili zao. Wewe ukiwa unafanya kazi na watu kama hao, uko na wenzio.
Kabisa. Upate mtu ambaye una wasiwasi unajua hotuba yaendelea tu huko.
watu wanajua.
Ah, basi.
Mimi saa ingine huenda Daawah karibu wiki mbili na hawa wapo. Wengine wale wanakuja wale. Hawa wanatoka mbali wale maskini.
Ah, wekeni chakula msimalize chai basi.
Wako wapi? Mmeshiba nini?
Hawa wanatokezea.
Kama hamjashiba mletewe simu.
Yaani kila mmoja atakuwa na cheo.
Tena wewe nyama ndani kwa ndani.
Mtu chai haraka haraka.
Baba. Ni kama mwaenda kufunga mimi na vyombo hapo.
Hapa mnaongezewa mchele.
Omba chai. Ina moto.
Kama mngepika wali hata wa maharage.
Ni imepoa?
Yamo hola.
Njoni huku.
Wa alaikum salam. Njoo wewe.
Salma, kaeni pale, mnaletewa chakula.
Naona itabidi kiwawe maana naona
Waalaikum salam. Waalaikum salam.
Wa salam.
Kaeni hapo.
Osheni mikono pale.
Basi bado chai iko.
Sasa saa ngapi sasa?
Hata ngoja tunatoa nyanya.
Saa hii saa 9.
Gawanyani basi.
Tunatoa nyanya hizi sasa. Na huyu ndo mchotaji maji wetu
Saa 9.
Waalaikum salam wabarakatuh.
na ndo yaja sahihi.
Samahani.
Salama. Mahiri bwana mganga.
Saa hii saa 9 ustazi.
Yangu kakuta hoja
Hai.
Nishashiba. Alhamdulillah.
Wenda wa akala mkosano
Lazima
kama jalga palana kamba nyangu paka za napatana
Namba kanapatanishwa.
napatana
Kidogo naanza pate mtumiyao na uwe.
yaenda taho je teruire.
Ustazi.
Naam.
Saa hii saa 9:30 si ndio mida za kazi hizi?
Ndio kwanza ku test vyombo kufunga. Ile kutoa nani, kueleza eleza, kukaribisha watu. Unaona kama kuna clip ya Qur'ani kidogo uweke. Unaona shamra shamra, alafu mkiswali ndio inaanza rasmi.
Kazi yenyewe.
Itakuwa ni kama na dakika 10.
Eh.
Sawa kabisa, naona hizi yatosha muda. Sisi watu funga na dakika 10 tu pale.
Eh. Eh, ndio.
Peleka kikombe kule, njoo chukue kikombe pale peleka.
Unaona?
Chukue kikombe.
Mwamba be uwe na
Chai ipo.
enda siku uwe kale uwe na yenzio uze sababu wote na mbraga na yenzio naye nasanga kuonana na mgombe ikeye bena gomba ukweli.
Ongeza kuni kidogo na jana maji ongeza kidogo iwe nyingi. Wapate watatu. Chukua kikombe kikubwa, jaza maji hapo. Jaza maji hapo. Eh? Hata iko na kila kitu, haina shida kabisa.
Haya kushirikiana baba mgosi haya na minkalana gama no gajeni haya ni chuka jana jiloka iya kahe
Wapate wote watatu.
We. Njoo mmoja.
Komana gatigo
wambe moto na moto kala segere ya ukala.
kana kuza
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika iman, ahbabi rasulillah, nahnu fi majlisina hadha almasjid
Masjidi Nur Gurungani.
Masjid Nur fi
Pale Vigurugani.
Vigurungani, hadhihi talamidha fi hadha almadrasa. Idhan inshallah, hawa ni watoto ambao ni wa madrasa hii. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha tumefika katika mji huu na tukiwa na imamu wetu alhamdulillah. Na changamoto zipo hapa nyingi sana, na tutazitaja baadhi ya changamoto zenyewe kuhusiana na wanafunzi na makazi haya na mji huu kwa jumla na area hii yote kwa jumla. Kwanza kabisa tutaanza na wanafunzi ambao tuko nao hapa mbele yenu. Wanafunzi hawa walijitahidi sana, Mwenyezi Mungu amewawezesha, amewapatia fahamu alhamdulillah, na wanajitahidi kufika mida ambayo ni mida sio vile inavyostahiki, lakini kulingamana na hali vile ilivyokuwa katika sehemu hizi, basi inabidi wakati huo wautumie kwa ule ambao kwamba Allah amewawezesha. Kawaida ya madrasa ambazo tunazijua zikiwa mijini, mtoto anatakikana kufika madrasa akiwa amejipanga sawasawa, yuko na vitabu Qur'an yuko nayo kama juzu amma, kama mashaf, na vile vile pia madrasa nyingi ziko na uniform, na vile vile pia madrasa nyingi ukitembea wanaikiramiwa na baadhi ya Waislamu wanafanyia ikramu ili wale watoto wasipate kwenda nyumbani na kurudi. Na pia vile vile makazi yao pia hayako mbali kule mjini, lakini ukirudi katika sehemu hizi kuna mitihani mikubwa sana, mitihani ambayo inasikitisha na inatia unyonge juu ya wanafunzi kama hawa ambao Mwenyezi Mungu amewajalia kufika kuja kutafuta elimu ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza, zinatakikana vitabu vya kusomea, ziko na mitihani hapa na pale. Jambo la pili, inatakikana ipatikane mavazi ya kuvaa, mathalan uniform yao. Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha ustazi akajitahidi kupata uniform kama hii, na baadhi yao pia yeye mwenyewe amekimbia hapa na pale kwa ajili ya kuwatafutia njia ambayo watakuwa ni wenye kuvaa uniform kama zile. Hebu simama wewe binti, simama. Naam. Na huyo simama.
Mazi simama, na wewe simama.
Kama kwa uniform simama.
Naam, naam. Sasa hii ndio uniform ambayo ameichagua ustazi na washirika wake, wakaamua hii ndio uniform ambayo watavaa watoto wa kike, ingawa uniform hii inatakikana pia kwa wavulana, walakini bado haijapatikana ile nguvu sana juu ya kutekeleza hili jambo, kwa sababu inatakikana ipatikane uniform kwa ukamilifu kwa wanaume na kwa wanawake, lakini hili jambo kidogo limekuwa zito. Kwa hiyo tunawaambieni Waislamu ambao Mwenyezi Mungu anawezesha kutazama channel kama hii ama kutazama video kama hizi zetu, inshallah tunaombeni, tunahitaji msaada kwa ajili ya wanafunzi kama hawa kuhusiana na vitabu na kuhusiana vile vile na mavazi ya kuvaa, ili ajulikane kama anapita sehemu, ajulikane huyu ni mtoto wa madrasa, anakwenda madrasa.
Karibu.
Jambo la tatu ni kwamba hawa wanafunzi tunaowaona wanatoka sehemu mbali, si kama mjini anatoka pale akiingia pale madrasa. Hawa wanafunzi wanatoka mbali sana, na ukiangalia umbali ambao kwamba wanatoka, mtoto anatembea muda wa lisaa, anatembea kuja madrasa. Hata kama nyumbani amepata chochote akala, basi kule kutembea kwake kufika madrasa tayari tumbo lake halina chochote. Akifika madrasa inakuwa anajitahidi kwa ule uwezo ambao Allah amemjalia afya yake, lakini bado kidogo anakuwa na mtihani. Kwa hiyo inshallah misaada tunahitaji kwa upande wa nguo, kwa upande wa vitabu na kwa upande pia wadhaminiwe watoto hawa, ili kama wanakuja madrasa angalau kuna chochote wanaweza kuwa washaandaliwa kuja kupata cha kutia mdomoni, ili wasiwe ni wenye kupata tabu katika kuitafuta elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah na pia vile vile inshallah katika maeneo haya ambayo kwamba ustazi yupo na wanafunzi wake, hali ni ngumu ndugu zangu, hali ni ngumu. Kwa mfano ustazi wetu huyo ambaye tuko naye anafundisha sehemu mbili wakati mmoja, yaani ina maana asubuhi anakuwa sehemu nyingine, mchana anakuwa sehemu nyingine. Kama kipindi cha saa kuanzia baada salati dhuhuri mpaka wakati huu mida ya asri anakuwa makazi haya, walakini asubuhi anakuwa katika mji mmoja hapa nyuma unaoitwa jina gani?
Gamani.
Gamani. Mgamani. Mgamani kuna mji hapa nyuma ndio unaitwa Mgamani, ambao ustazi anafundisha pale, kuwafundisha watoto dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kipindi cha asubuhi, kwa sababu ustazi pale hakuna.
Sheikh Hassan.
Kwa nini ikosekane ustazi kule? Kwa sababu hawa maasatidha wa pande hii hakuna anayewalipa. Narudia tena, maasatidha wa pande hii hakuna anayewaangalia. Mathalan ustazi huyu, yeye ni imamu, yeye ni ustadhi, yeye ndio kila kitu. Litakalotokea jambo huku yeye ndiye anatafutwa, lakini hana shughuli nyingine isipokuwa hiyo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mjini ukienda, mfagiaji msikiti anaangaliwa, anapewa chochote kwa ajili ya familia yake. Mwadhini vile vile anaangaliwa, anapewa chochote kwa ajili ya familia yake. Imamu anaangaliwa, anapewa chochote kwa hali zake. Unaona tena imamu katika misikiti mingine kunakuwa na imamu wa kuhutubu, kutoa hutuba siku ya Ijumaa peke yake, na kuna siku zingine zile siku za kawaida mswalishaji, imamu wa kuswalisha peke yake anakuwa pia vile vile ametengewa sehemu yake, na wale wanaangaliwa. Lakini huku sehemu zenyewe ni ngumu zaidi. Tena mjini kuna tuition, ustazi atakuwa anakwenda pale mbali na kwamba yeye yuko msikitini, mbali na kwamba yeye anaadhini, mbali na kwamba yeye anafundisha, basi utakuta hali hiyo bado yuko na mambo mawili matatu. Kama hana tuition za kufundisha pale na pale, basi ana kibiashara chake anafanya. Kuna mastadhi wengine wanafanya tukutuku, anapeleka tukutuku mwenyewe, ikifika masaa ya kwenda kazi anakwenda anaadhini, au mwingine anaswalisha. Ala kulli hal, yuko na njia ya kupata chochote tofauti na yale malipo anayoangaliwa na wale wadhamini ambao wamemzunguka katika shughuli zake anazofanya za da'wa, ama kumlingania, ama kunadia watu msikitini, ama kuwaswalisha watu msikitini. Walakini sehemu hizi ngumu, ustazi hana kazi. Jambo la kwanza, ustazi wetu huyu hana kazi wala hana malipo wala hakuna anayemtazama. Je, Uislamu tunaupeleka wapi ndugu zangu? Ustazi huyu hana malipo, hana kwa sababu hatuwezi kusema mshahara, lakini hana malipo ya kuangaliwa familia yake. Kusema mshahara anayelipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunatarajiwa kwenda kulipa. Mwenyezi Mungu atupatie rehema yake ambayo ndio janna yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yale ndiyo malipo. Walakini hii swadaka sasa, hii kidogo kidogo wanaofanyiwa walimu wengine mjini, huku hakuna. Hakuna. Huyu ustadhi ninayezungumza huyu hapa, ya kwamba yeye hakuna anayemwangalia na hana biashara nyingine isipokuwa yeye anatekeleza wajibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempatia. Kwa sababu yoyote, Mtume anasema man ta'allama al-Qur'ana thumma nasiya khushira yawm al-qiyamati ajda, yoyote atakayejifundisha Qur'an kisha akaiachia ile Qur'an hakuifanyia kazi, basi atafuliwa siku ya Kiyama macho yenyewe hayaoni. Kwa hiyo shekhe wetu akaamua aache yote ili atekeleze wajibu, kwa sababu amepewa ilmu na Allah ili aifanyie kazi, na hivi sasa ndio tuko naye hapa kwa ajili ya kutekeleza wajibu kama huu. Lakini ndugu zangu mnaitazama chaneli yetu, ndugu zetu mnaotazama habari hii katika video zetu, inshallah tunawaombeni, kama una nafasi usitume mtu. Tatizo la matajiri walioko mjini, mnawatuma watu kwenda kufanya. Kwa hiyo yule unayemtuma hakuletei habari kama ile habari ya kujionea. Mtume anasema laisa al-khabar kalmuayyan, hakuna habari nzuri kama ile ya kujionea na macho mwenyewe ukawa unajionea. Ndugu yangu, machozi yatakutoka. Hapa mathalan kuna kijana, ustazi yule kwa yule kijana wazazi wake kidogo imekuwa mtihani.
Ndio. Huyu.
Ndio huyo hapa. Njoo hapa kijana. Mashaallah. Huyu kijana ambaye tuko na, unaitwa nani kijana wetu? Naam, jina lake la Kiislamu anaitwa Sheikh Ibrahim. Huyu Sheikh Ibrahim kijana ambaye ukimwangalia ni mdogo, lakini matatizo aliyoko nayo kijana huyu ni makubwa. Matatizo yake kijana huyu ni makubwa. Hakuna kijana wa mjini anayestahimili. Lakini kijana huyu amepata mtihani, wazazi wake kidogo wana mtihani mkubwa. Wazazi wake ustadhi wamekwenda wapi?
Wazazi wake walikosana.
Kwa hiyo wamemwachanisha.
Mama amekimbia kivyake na baba amekimbia kivyake. Sisi tukamuona yuko hapa, tukamchukua, tuko naye hapa msikitini.
Sona, hizi ni habari. Ustadhi anatueleza kijana huyu ni kama ametorokwa na watu wake. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Huu ni msiba. Ametorokwa na wazazi wake. Anachotegemea kijana huyu kula kwake, kuvaa kwake ni maasatira. Ni Waislamu wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia nyoyo za huruma. Mwenyezi Mungu anasema Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'alal kufar ruhamau bainahum, ni wenye kuhurumiana wao kwa wao. Kwa hiyo kijana anapata huruma na wale Waislamu wawili watatu wanamshika mkono. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri, akiwa ustadhi ndio mmoja wapo. Kwa hiyo ndugu zangu, inshallah ni makubwa, hatuwezi yasema kwa sababu hivi sasa tunaingia kiwanjani kwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda kuwahubiria wale ambao bado hawajapata neema ya Uislamu, wajue Uislamu ni kitu gani. Kwa hiyo inshallah labda ukiangalia na lingine kabla sijasahau, mathalan hapa kama hapa msikitini. Hapa msikitini, misikiti ya mjini ukiangalia inabomolewa kila siku na kujengwa, inapakwa rangi kila mwaka, inafanywa renovation kila mwaka, lakini tazama hapa nyumba ya Allah hii inahitaji mambo mengi sana, mambo mengi sana hatuwezi yazungumzia, mambo mengi sana yanahitaji hapa katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Stima haina, angalia kumekuja wadhamini wakajenga maji hapo hapo nyuma kuna maji, lakini hayo maji hayawezi kuogeka wala kunywa. Ni mtihani mkubwa, yani ni harufu ya ajabu. Kwa hiyo yale maji tuna sisi kama Waislamu kwa sababu tunasali lazima tuyatumie vile vile, lakini sasa hayatumiki, si maji ya kutumia, lakini utayatumia hivyo hivyo kulingana na hali iliyo huko. Maji yana shida. Waislamu, kama inshallah Mwenyezi Mungu amekupatia uweza na nafasi, tekeleza, jivunie hapa duniani, kesho akhira Mwenyezi Mungu ende akakulipe. Maanake kama stima hakuna, vyombo vya kutangazia kila siku microphone mjini wananunua wakiweka msikitini. Hapa hamna chochote hapa. Ustadhi anapata tabu huyu. Ustadhi anapata shida. Hamna chochote shekhe. Wallahi muogopeni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ittaqillah. Ndugu zanguni, ittaqillah. Muogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iko siku wewe Muislamu Allah atakwenda kuuliza. Kwa sababu kuna watu ambao Mwenyezi Mungu aliwazungumzia katika kitabu cha Qur'an na si wengine ni Waislamu. Allah anasema wa amaman utiya kitabahu bishimali, kuna watu watapewa vitabu vyao kwa mkono wao wa kushoto. Fayaqulu ha umqra'u kitabia, watasema lao singelipewa kitabu changu, walam adri ma hisabia, na singelijua hisabu yangu. Ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya halaka anni sultania. Mali yangu hayakunisaidia, ufalme wangu, ukubwa wangu haukunisaidia. Kwa hiyo tumia mali yako na ucheo wako, nafasi yako aliyokupatia Allah, ili utekeleze amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili ufanye mambo ambayo yatakwenda kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo inshallah, ustadhi labda uko na jambo la kusema inshallah. Ustadhi kwa dakika kidogo, dakika chache atatueleza mawili matatu inshallah kwa yale ambayo mimi sijui.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuwezesha kuwepo hapa na Ametukutanisha na ndugu zetu ambao wamekuja huku kwetu kijiji cha Vigurungani katika sub county ya Kinango katika kaunti ya Kwale kwa ajili ya ulinganizi kuja kupambana na dawa. Ndugu zangu, kama mlivyoelezewa, hizi ni habari za kweli na tunapambana nazo. Mimi ni kweli nasomesha madrasa mbili, nasomesha moja iko kijiji cha Mgamani na moja iko hapa kijiji cha Vigurungani, na tofauti ni kama kilomita 15 kutoka kule mpaka hapa. Na kule Mgamani, ndugu zangu, kuna wanafunzi na huku kuna wanafunzi, na hizi ni kazi za kujitolea, kwa sababu huku kwetu mashirika mengi ya Kikristo yameingia na yanasomba watu, yanaingiza watu katika Ukristo. Kwa hiyo ndio maana sisi tukajitolea ili tung'ang'ane, tuangalau kile kidogo Mwenyezi Mungu ametupa katika ilmu tuwafikishie na wenzetu. Na sisi hatuna kazi, kazi zetu huku ni kupiga makaa na kukata kuni. Na sasa hivi makaa tumekanyagiwa na serikali, unaweza ukapiga makaa gunia 10, gunia 5, ukanyang'anywa zote na polisi, pengine ukapata moja. Kwa hiyo tunaomba wahisani, watenda kheri, tuweze kushirikiana ndugu zangu, ili kuweza kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujenga Uislamu ndugu zangu. Kwa hayo machache, wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.